Simba inapokutana na mechi yoyote au na timu yoyote kwenye ligi kuu lazima kuwe kuna game tough sana, kwa sababu Simba Sports ni timu ya mpira. Tumenyooka sisi, tunahakikisha tumepambana tupate alama tatu katika dakika 90, na ndo Simba Sports ilivyo. Kwa hiyo kwa kweli wametuonyesha bonge la game sana, game tough sana, lakini nishukuru Mungu wachezaji wetu wameperform kwa 90%, tumeshinda goli 2-1, sio jambo dogo.
Bwana Kinyago, umeridhika na ushindani ambao Pamba wamewapatia siku hii ya leo na nadhani ni ushindani wa halali?
Sahihi kabisa, kwa 90% naona ushindani wa halali kama unavyoona, ni maelekezo ambayo walipewa Pamba Jiji kwamba wahakikishe wanapambana wamfunge Simba, lakini Simba ni timu nyingine kabisa. Tuna timu kweli kweli, ndio maana unaona performance ukiangalia ni kubwa. Tulifunga goli wakatusawazishia, lakini tukaja tukaongeza jingine. Ni wachezaji wamejituma kweli kweli, kwa kweli niwapongeze wachezaji wa Simba na nipongeze benchi la ufundi kwa kuona mbali zaidi. Wametuonyeshea mashabiki mpira mzuri kabisa na tumestahili kushinda, tumestahili kuchukua alama tatu kwa Pamba Jiji.
Hayo maelekezo unayosema bila shaka ni yametolewa na viongozi wenyewe wa Pamba, hajatoka nje ya Pamba.
Mimi Kinyago Tabata nasema maelekezo hayo ni ya nje ya viongozi wa Pamba, kwa sababu mpira wetu tunaujua sahihi kabisa.
Mechi za mwisho hizi, unataka kusema kuna wengine wamehusika,
Mechi za mwisho hizi lazima, yaani wengi watu wanahusika, yani sasa mpinzani wetu kwa 90% anahusika, kwa sababu sinajua mpinzani wetu ni wenzetu wao ni timu ya kutrend mitandaoni, lakini Simba Sports Club ni timu ya football. Sisi tunaamini dakika 90 kuna kushinda, kuna kusale au kufungwa, lakini Simba Sports kutokana na performance ya timu yetu kwa kweli namshukuru Mungu. Nimetoka mtaani kwangu huko Tabata, nimekuja kuisupport Simba wangu, kwa kweli wamecheza mpira mzuri, wana Simba duniani kwa ujumla wameenjoy. Na ukiangalia mechi za Dar es Salaam kama ulivyosema dada yangu, kwa kweli lazima upambane, na Simba Sports imepambana kama hivyo tunavyochuana na mtani wetu, kapanda kashuka, kapanda kashuka, ndio hivyo hivyo.
na bado leo mmeshinda, lakini bado mko nafasi ya pili. Kwa hiyo bado kila mtu ashinde mechi zake, lakini dalili zinavyoonekana mtani akiendelea kushinda mechi zake ubingwa hamupati bwana.
Sisi tunaamini dakika 90, lakini tunasema mtani ashinde mechi zake na sisi Simba Sports tunashinda mechi zetu, lakini uwezo wa kufanya vizuri Simba Sports tunao na muda bado unaruhusu. Naamini mechi kadhaa ambazo zimebaki tutazitumia vizuri na tutafanya vizuri, alama tatu lazima tuchukue. Yeah.
Lazima mzipate bwana.
Pasipo na shaka kabisa.
Mimi nikushukuru, asante sana bwana, ndugu yangu ingia.
Asante sana. Shukrani.